Sasa kanisa limekanusha, na ndio maana nataka kusoma hapa ili iwe official. Hapa nina barua official inasema FPCT Sanjaranda Bible College and Rural Development, P.O. Box 4 Itigi, Tanzania. Barua hii ni ya tarehe 3 Disemba 2024. Taarifa kwa umma. Uongozi wa Chuo cha Biblia Sanjaranda unapenda kukanusha taarifa ya mtu aliyejitambulisha kwa jina la Christopher Dominic kwa wadhifa wa uchungaji kabla ya kusilimu na kuwa Muislamu kupitia mitandao ya kijamii wakati akitoa maelezo yake akiwa katika moja ya ibada ama mihadhara wa Kiislamu. Katika maelezo yake ndugu huyu amesikika akitamka kuwa amewahi kusomea uchungaji hapa Chuo cha Biblia Sanjaranda na baadaye kuendelea na masomo yake ya uchungaji katika Chuo cha Biblia Tazengwa. Taarifa hizi zilizotolewa hazina ukweli wowote kwa sababu katika mfumo wetu wa usajili hapa chuoni hatujawahi kusajili wala kuhitimisha mwanafunzi mwenye majina tajwa hapo juu katika kozi yoyote ile tangu kuanza kwa chuo hiki. Taarifa toka kwa baadhi ya wachungaji wetu zinaonyesha kuwa ndugu huyu aliwahi kuishi Itigi na kuwa mshiriki wa kanisa la FPCT Mloa hapa Itigi katika miaka ya 2002 hadi 2005, lakini kwa sababu ya mwenendo usiofaa kiroho na kuhusishwa na masuala ya utapeli alilazimika kutoroka na kurejea kwao Urambo wilayani Tabora ambako ndiko familia yao ilipokuwa inaishi. Hata hivyo, taarifa toka Chuo cha Biblia Tazengwa zinathibitisha kuwa hajawahi kusajili wala kuhitimisha masomo mwanafunzi mwenye majina tajwa hapo juu. Pia taarifa kutoka kwa wachungaji wetu walioko Dar es Salaam zinaonyesha kuwa amewahi kuwa mshirika katika baadhi ya makanisa ya Kipentekosti hapo Dar es Salaam kwa vipindi tofauti tofauti na alitengwa kwa sababu ya mwenendo usiofaa katika maisha ya kiroho. Baadhi ya makanisa aliyowahi kuabudu kama mshirika hapo Dar es Salaam ni FPCT Manzese, TAG Tandale na baadaye EAGT Maramba Mawili. Uthibitisho toka makanisa yote hayo yanaonyesha mtajwa hapo juu hajawahi kuwa mchungaji wala mwinjilisti katika kipindi chote hiki. Hivyo kwa barua hii ninapenda kuutaarifu umma kwa taarifa zilizotolewa na mtu aliyejitambulisha kama mchungaji wa kanisa la Pentekosti kwa majina ya Christopher Dominic si taarifa sahihi na zinalenga kuzua taharuki na kupotosha umma. Tunaomba taarifa hizi zipuuzwe kwa sababu ni za upotoshaji. Asante sana. Elibariki Chima, mkuu wa chuo. Huyu ni tapeli, amesilimu, jihadharini naye. Asante, ninakwenda kuomba sasa.